Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope uko poa, wewe ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Ni Jumatano nyingine tena ya Januari 6, 2021, siku zikiwa zinaendelea kukata kwelikweli, na ni Jumatano ya kwanza na ninakuletea habari, especially habari za kiburudani. Hope so kwamba utakuwa unafahamu sakata ambalo limeweza kuikumba Wasafi TV, na Wasafi TV ni chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Basi kuna kauli ambayo Haji Sunday Manara kutokea Simba Sport Club ameweza kuitoa na faraja kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimeweza kumkuta. Sio kazi ya kitoto kuweza kufungiwa kitu ambacho kinakuingizia hela kwa takribani miezi 6. Ni loss kubwa sana ambayo Wasafi wanaenda kuitengeneza. Pia vijana ambao ajira pia zinaenda kupungua na vitu vingine kama hivyo. Nusu mwaka ni kitu kikubwa sana. Aliyesababisha hayo alikuwa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Gift Stanford aka Gigy Money, ambaye katika show aliyoifanya kule Dodoma ya Wasafi, tumewasha Wasafi Concert, basi imeweza kuzua tafarani na watu wameweza kudoubt sana kwa kitu ambacho kimeweza kutokea kwa adhabu ambayo wamepewa Wasafi, na kwa nini isiwe kwa Gigy peke yake, kwa kuwa Gigy alitoka backstage akiwa amevalia dira. Lile dira basi kumbe ndani amevaa nguo, na nguo ile basi haina tofauti na mwili wa binadamu the way ulivyo. Kwa hivyo ni nguo ndio alikuwa amevaa, hajaonyesha uhalisia, hajaonyesha kile kitu chenyewe, maungo ya ndani yenyewe, yani yakiwa natural hajaonyesha, lakini nguo aliyovaa imeonyesha kuwa artificial kabisa ya vitu ambavyo vinaonekana ndani ya mwili wa mwanadamu, kitu ambacho kimekuwa hakijaleta picha nzuri kwa jamii, na ukizingatia kile kitu pale kilikuwa kiko live kabisa, kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kucut, lazima kimeweza kwenda mbele kwa jamii. Lakini pia mara baada ya show ya Gigy, basi Wasafi walirudi jukwani na kuweza kuomba msamaha kwa kilichotokea, lakini ndio hivyo tena, mamlaka husika imeamua ambayo imeamua, imefungia Wasafi TV kutokujishughulisha na shughuli zozote za kuonyesha kitu chochote, lakini pia imeweza kumfungia Gigy Money na yeye kuto kujishughulisha na muziki takriban miezi 6, lakini pia kutoa faini shilingi milioni 1 za Kitanzania. Basi mara baada ya sakata hilo kubwa lililoweza kutokea, Haji Sunday Manara tunajua siku hii hapa ya leo timu yake ya Simba Sport Club inashuka dimbani kwa mchezo wa marudiano dhidi ya C Platinum ambao unachezwa kwa Mkapa mishale saa 11 kamili za jioni. Hivyo basi alikuwa akifanya tour katika redio na TV tofauti tofauti, lakini siku hii hapa ya leo ameweza kufanya exclusive interview na Sport Arena kupitia Wasafi, lakini tunajua Wasafi Radio on fire imeendelea kufanya kwake, na Haji Manara pia ameweza kufanya mahojiano yake, lakini ameweza kuposti na kuandika kwamba always ndugu yangu Nasibu, huwa unaangalia jambo kwa jicho lingine, na hiyo ndiyo siri ya mafanikio yako. Una uwezo wa kushughulikia jambo kiuweledi na kwenye macho makali ya moyo. Yes, kesho nitakuwepo, yaani leo Wasafi FM kuwasha wida yetu, kuongea na Watanzania juu ya gemu yetu ya kesho, yaani leo, na hii ndiyo promo ya mwisho kabla ya albadiri mbayana jioni. Hayo mengine ya leo ni changamoto tu na yatapita kama yalivyopita mengine inshallah. Wida mawida Diamond Platnumz. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Manara, akiamini kwamba Diamond Platnumz atatumia uweledi wake, Diamond Platnumz atatumia uwezo wake, Diamond Platnumz basi atafanya ya kwake. Tunajua show hii pia ingekuwa live kupitia Wasafi TV, lakini ndio hivyo tena, kwa kuwa Wasafi TV kuanzia leo ipo na kifungo cha miezi 6, lakini pia siku ya jana walipewa kwa masaa yaliyobaki kuweza kuomba msamaha kwa Watanzania kwa kitu ambacho kimeweza kutokea, na kweli waliweza kufanya hivyo Wasafi TV. Basi Haji Manara ni swaiba sana wa Diamond Platnumz, ameandika na kumwamini kwamba Diamond yeye basi ni mtu ambaye siku zote anatumia uweledi, pia anaamini na hili pia ataweza kulisolve likaisha na litapita. Hope so kwamba itakuwa hivyo, kwa kuwa watu wengi walitegemea Wasafi TV. Kwa hivyo miezi 6, kwa kuwa itakuwa imerudisha baadhi ya watu nyuma, na tunaamini pia mamlaka husika itasikia na itaweza kupunguza adhabu kwa Wasafi TV. Hebu niachie na wewe maoni yako, uniambie umechukulia vipi adhabu hiyo ambayo imeweza kutolewa na Wasafi TV.
Kutolewa na TCRA kwa Wasafi TV? Una nafasi kuniachia hapo chini kwenye comment section and then na mimi nitakuja nitasoma. Nitaendelea kukuletea habari kadha wa kadha kadri ambavyo sana zinazidi kwenda kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Watu wengi wameweza kutoa pole sana. Watu wengine wanasema da, tulihamia EFM wa Rai dogo katumia akili sana, maana tulichoka kuwasikiliza waandishi wanaoponda tu kila wakati na kuonyesha kabisa wanapenda timu gani. Anazungumzia masuala mazima ya timu. Lakini pia huyu hapa anasema yani, unajua katika timu ya Simba Sport Club pale Wasafi kuna presenter mmoja anaonekana kubezi sana katika timu ya Yanga na ndio kitu ambacho kinawachukiza mashabiki, kitu ambacho hakiruhusiwi kwa mwandishi wa habari kuweza kuonekana kwamba yupo katika upande gani. Lakini huyu hapa anasema kwamba kwa hili sikuungi mkono hata kidogo, ilikuwa wafungiwe mwaka mzima. Haya, hayo ni maoni yake yeye, anaitwa Innocent Sanga. Lakini huyo hapa anasema kwamba tunakuombea uwe live Wasafi TV, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini huyo hapa anasema kwamba huyo hapa anasema kwamba kuna mtu bana, huyo hapa anasema kwamba Simba, huyo hapa anasema kazi zinaendaje, semaji la taifa. Huyo hapa anasema kwamba kaki, haya bana, unajua ukitazama comment kidogo ndo hivyo, lakini ndo hivyo kweli, kuna baadhi ya watu ambao wamepaza sauti zao wakimwambia Diamond Platnumz hili nalo liweze kupita, lakini pia wakimwambia wakiomba mamlaka husika, nazungumzia mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA, pia waweze basi kulegeza kidogo adhabu ambayo wameweza kuitoa kwa Wasafi. Adhabu ambayo imetoka kwa Gigy Money kila mtu amebless, lakini kwa upande wa Wasafi TV kwa kweli watu wamepaza sana sauti wakizungumzia hili swala, kwa kweli halipo fair kabisa. Kwa kitu ambacho kimetokea, ukiangalia na situation yenyewe ilivyokuwepo, ni kitu ambacho kipo fair. From today mpaka Julai 6, ukisema wafunge, kwa kweli vitu vingi sana vitarudi nyuma. Watu wengi sana watadrop kwa kile ambacho wanakitegemea. Wasafi TV inategemewa na wengi. Wasafi TV ipo nyuma ya watu wengi. Kuna watu ambao wapo pale wanafanya kazi, ni waajiriwa, hawawezi kusema kwamba watapewa mshahara ndani ya miezi 6 without kazi. Kwa hivyo hata mshahara wao unaweza ukapungua mpaka pale mambo yatakapokaa sawa. Tunajua kabisa kuna watu ambao wanamtegemea Diamond Platnumz, kuna watu ambao wanazitegemea habari za Wasafi ziweze kufikia. Mambo ni mengi ambayo Wasafi TV imeyabeba. Kwa hivyo basi inauma sana pale ambapo unaona kwamba imenyimwa kujishughulisha na vitu kama hivyo. Lakini tunaamini all in all kila kitu kitakuwa sawa, na adhabu hii tunaamini pia itaweza kupunguzwa. Bwana wewe niambie una maoni gani kuhusiana na swala zima hili lililotokea kwa Diamond Platnumz na Wasafi, kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Gigy Money. Ni sahihi kwa adhabu ambayo TCRA wameitoa kwa Wasafi ama sio sahihi? Una uwezo na una nafasi kubwa sana ya kuweza kuniachia maoni hapo chini katika comment section. Pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwenye mic nilidondoka Queen of Social Media.